Mungu anapohimiza kuomba kuna mambo makubwa ambayo yanaweza kujitokeza, pamoja na kuliombea kanisa, pamoja na kuombea nyumba yangu. Maana hayo ndio maombi yangu, kuombea kanisa, kuombea nyumba yangu, kuombea watoto wangu wote, kuweka mikononi mwa Bwana. Na juzi kwa mkesha Ijumaa, tumaliza mkesha hapa, vijana wangu walikuwa wakirudi nyumbani. Walikuwa wakirudi nyumbani, walikutana mkasa kama ule ule ulipatikana mwaka jana kwenye mkesha kama huo huo, na adui alidhamiria kabisa kuwamaliza kabisa. Maana kulikuwa na gari na kuja nyuma mbele yao, ilikuwa inakimbia kwa kasi sana, na ikabidi wasimame na wao wanateremka hivi na paa kwa kasi sana ile gari. Lakini cha ajabu ni kwamba nadhani alikuwa ni malaika aliweza kuibadilisha ile gari mwelekeo, ikapinduka ikajigaragaza mara mbili, akatoka dereva yuko salama kidogo, lakini aliyekuwa alikuwa amezimia. Baadaye wao wakawa kwanza kuwasaidia kuwatoa kwenye gari na wakawa wamekuwa salama, lakini dereva akazimia. Lakini kuna vitu vingi ambavyo tulikuwepo kwa maombi uliomba kwa ajili ya familia yako Bwana alifanya. Kama usingechukua hatua ya kutii na kuomba, kile ambacho kingetokea kilikuwa ni hadithi nyingine kuliko hapo tuliona leo. Kwa Mungu wetu ni mwema sana, anapotuhimiza kuomba kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya familia zetu, wewe watii kuomba. Mungu anafanya. Hata nakumbuka ile tukio la mwaka jana pia ilikuwa kwenye maombi pia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Mungu anavyotupenda, anapenda familia zetu, anapenda maisha yetu na jinsi gani anatujali. Na nakumbuka pia tukio lingine nyuma kabisa nikiwa Zanzibar ilijitokeza. Leo kuna kijana ambaye nisingekuwa naye hapa, lakini Mungu aliniambia wakati nilikuwa kwa siku 5 za maombi, na nikaomba, ilitokea tukio lile, lakini kijana alinusurika. Walidhamiria kabisa kumaliza, alinusurika na mpaka leo anaendelea vizuri. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anatujali sana. Inakuwaje pale ambapo kama wewe mtu wa Mungu haujali? Na hapo ndipo nimewaambia pia Mungu alisema na mimi kuhusu kwa ndani kabisa moyo wangu kwamba kanisa, nikuulize kwa Mungu kwamba kwa nini kanisa halibarikiwi kama kanisa. Nasema wakati mwingine kanisa linapitia mambo mengi magumu sana na mazito sana kuliko mambo mengine tena, kwa sababu kuna roho ya Akani ndani. Nauliza roho ya Akani ikoje? Roho ya Akani ni ile ambayo Akani alikatazwa kuchukua kitu ambacho kimewekwa wakfu na akitumie, lakini Akani kwa siri sana akachukua kile kitu, vitu vilivyokataliwa, akaenda akavificha mahemani mwake. Na walipokwenda katika mji wa Ai, wale watu walipigwa sana, na walipopigwa wale watu na majemadari wa makamando 36 waliuawa. Yoshua alianza kulia sana, kugaragara chini na kumkumbusha Mungu ahadi zake. Uliahidi utafikisha Kanaani salama, uliahidi utatusaidia. Sasa Bwana, kweli tumevuka mto Yordani, lakini sasa tunafia hapa hapa. Mataifa watakuhesabu, mataifa watasemaje kwamba umewatoa Misri ukaja kuangamiza? Na ahadi nyingi nyingi. Mwambie wewe, ruka sio hapa. Umeitenda dhambi katika Israeli. Uwe mpole, usianze kulaumu, uwe mpole. Uanze kulaumu, uwe mpole. Kuna kitu ambacho umefanya nini mpaka mkapigwa? Kwa kitu gani Bwana? Kuna mtu mmoja anaitwa Kai. Mtafute mtu mmoja ambaye amechukua mali na akaificha ambayo nilizuia. Hakuambia kwamba ni nani. Kwamba ni juu yako mtafute wewe. Si kwambia ni nani, mimi namjua, lakini mtafute wewe. Ndipo alianza kupiga kura nyumba kwa nyumba, akamsaka nyumba kwa nyumba, hatimaye akapatikana ukoo wa Kai, hatimaye akapatikana Kai na akauawa na nyumba yake yote. Na hapo ndipo Mungu sasa akampa maelekezo sasa. Ndio sasa usikilize, kwa sababu tulitafuta wakati wa shida iliyokuwepo, wewe ukafanya uzoefu uliopata uliposhinda Yeriko, mji wa boma, ukashinda kutafuta ushauri wangu, wakakuelekeza kwamba nenda na kajeshi kadogo, tutaushinda ule mji, hauna nguvu. Huku umemwimbia Mungu, huku unategemea akili zako. Sasa nataka nikupe kila ambacho nataka ukifanye. Waambia kwamba kusanya watu sasa, usichukue jeshi dogo, chukua jeshi kubwa. Ule mji ndio hauna ukuta. Kwa nini hauna ukuta? Wanajiamini. Kwa nini hauna ukuta? Wanajua kupigana vita. Kwa nini hauna ukuta? Wana silaha nzito. Huwezi kuenda hivi. Panga mbinu za kupigana kushinda ule mji. Akampa directions, akampa maelekezo ni jinsi gani atakavyoweza kushinda mji wa Yeriko, mji wa Ai. Samahani. Na akamwambia kwamba nenda chukua jeshi moja kubwa sana, uweke ofisi yako, alafu wengine wawe nyuma huko, watangulie mbele, wengine ofisi yao wawe pale.
Na watakapokuja mmoja akachokoza, watakapochokoza kundi hilo ambalo mmoja akachokoze, alafu lile kundi litakapokuwa linakwenda wapita hawa, watakapokuwa kwamba wanashambulia wale watu, watainuka wakasema ni kama jana, tunamaliza leo kama jana, wote jeshi zima litawafuata. Na kweli jeshi lote likatoka kwenye mji wa Ai wakawafuata zile hao waliokuwa wamesimama wanaelekea, wakaanza mbio, wakasema tayari tunawapata leo, hakikisheni kwamba tunamaliza mmoja mmoja. Tuliua wachache wakati ule, sasa tunamaliza wote. Walipowavuta wakawatoa, mbinu za kijeshi hizo, walipowatoa mpaka kufikia sehemu ambayo wameenda, hao walikuwa wameviziao hapa, wakainuka wakaenda wakauchoma mji moto. Walipochoma mji moto, hawa walipogeuka wanaona moshi umepanda, moto umewaka, mioyo yao ikainuka. Wanapotaka kurudi kukimbia, wale wanawapiga kurudi huku, hawa nao wanawapiga kuja hivi, waliua mji wote na mji wa Ai ukateketea kwa maagizo ya Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mapambano ya kiroho yapo, ushindi wetu uko tayari. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wahimiza kuomba, lazima tuombe na zaidi ya kuomba. Bwana asifiwe. Na juma leo nataka nianze mtiririko wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Nataka nianze mtiririko wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Yesu anakuja. Na nitashughulika na unabii wa kitabu cha Danieli na nitashughulika na unabii wa kitabu cha Yohana Ufunuo. Vitabu hivi nitacheza navyo sana, na kwa kuwa ujumbe wetu unaruka hewani, uko live, na kwa taarifa ni kwamba tayari tuna YouTube yetu ambao ukifungua unapata ujumbe wote unahubiriwa mahali hapa. Ndio wale ambao wanasikiliza kama iko kwa iko live, wanasikiliza kule aliko, waendelee kufuatilia jumbe zangu hizi ambazo naanza leo na kuendelea, jinsi ambavyo tutaenda kuangalia siku za mwisho zilivyo na jinsi ambavyo Yesu anakaribia kurudi kulingana na nabii zilizotolewa na watu wa Mungu. Nitaenda kwa mtiririko kila Jumapili nikifundisha jambo hili. Leo nataka tuanze na Warumi sura ile ya 13 mstari wa 12. Ambayo inasema ujumbe wa leo unasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku, nitasoma hapo sijali, mengine kwa muda kusomea. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Ni Warumi 13:12. Nasoma kwa jina la Yesu, nasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana asifiwe sana. Usiku umeendelea sana. Huu ni ujumbe wa Paulo kwa Warumi, akiwaambia kwamba usiku umeendelea sana, na ukiangalia usiku umeendelea sana. Kanisa tufanyeje sasa wakati ambapo usiku umeendelea, hali imekuwa ni nzito? Ukiangalia hali ilivyo sasa, mpendo, inatisha, inatisha kama nini. Hakuna kitu ambacho kinatisha kama siku tulizonazo leo. Hakuna kitu kinatisha kama wakati tulionao leo. Unaweza ukaona jinsi ilivyo anaposemea juu ya usiku ulioendelea, maana yake mapambazuko yamekaribia, maana yake kuja kwa Yesu kumekaribia, maana yake jua la kuchomoka kutoka mashariki ya kuja kwake Bwana wetu ambaye ni jua la milele imekaribia. Maana yake ni kwamba nuru imekaribia, wakati wa Bwana umekaribia. Mungu anataka kudhihirika kwa ajili ya taifa lake, lakini tunachotakiwa ni kwamba tuyavue matendo ya giza. Kuna night dress, watu bado wamevaa night dress, na kwa hivi lazima tuvue mavazi ya usiku. Tunajua habari za night dress au kuvaa mavazi ya usiku. Watu wengi wana mavazi ya usiku wanapokwenda kulala. Wengine wanavaa nyepesi nyepesi, nguo za nyepesi, lakini inashangaza wakati wa mchana unatoka na mavazi ya kulalia usiku, alafu unatembea barabarani, unatembea nayo, watu kushangaa, watu wataona wewe umepotea. Yaani una mavazi ya kulalia ndio unatembea nayo mchana. Na vipi wewe vipi? Ah, haya mavazi yangu haya. Night dress tembea nayo mchana. Lazima Lazima wakati huu wa hatari tuweze kutambua kwamba wakati umeendelea sana, wakati wetu umeendelea sana mpendwa, yaani wakati tulionao si wetu, nyakati ambazo za hatari, nyakati ambazo za hatari zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ujumbe ambao watu hawataki kuhubiri leo, ni ujumbe ambao watu hawataki kusikia leo, ni ujumbe ambao watu hawataki kupata leo, lakini lazima tutambue kwamba wakati umeendelea sana. Lazima tujue kwamba huu ni wakati uliyokwenda, usiku umekaribia kucha. Tunaishi katika dunia iliyo na giza, lakini nakwambia mapambazuko yetu yamekaribia. Tumekaribia kumwona Bwana wetu aliye hai, tumekaribia kumwona kuja Bwana kuja kwa kanisa, tumekaribia kumwona Bwana akishuka live, tumekaribia kuweza mwisho wa shida zetu umekaribia, mavazi ya dhiki umekaribia, wakati wa shida umekaribia kuisha, wakati wa mateso umekaribia kuisha. Unaipitia majaribu, wakati sio mrefu Yesu ataingia kwa kanisa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiwaza habari hizi na zinaniunganisha kuhusu Yesu kurudi pamoja na kazi ya kuipeleka habari njema. Nilikuwa nikiwaza kuhusu ufalme wa Mungu ambao unakuja. Nikajiuliza swali moja. Unajua kila kitu kina mfunguo wake. Mlango na ufunguo wake. Sasa nikajiuliza kwamba watu kama tutauliza watu waniambie ufunguo wa injili ni nini? Haleluya. Ufunguo wa injili ni nini? Wengine wataniambia habari njema ni sawa, lakini sio ufunguo unaotaka kusema. Wengine wataambia ni kuomba na kufunga sawa, lakini sio ufunguo unasema. Kuna ufunguo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ufunguo wa injili niweze kuona, lakini leo ufunguo watu hautumii. Somo letu jana kusoma mistari hii tuone. Katika utangulizi wangu nimeweka kwamba ufunguo huo unasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hii ni habari ambayo ni mwanzo kabisa. Hebu angalia Mathayo 3 mstari wa 2. Hii ni habari ambayo inatuambia habari za ufunguo huu. Na hata tangu mwanzo wakati huyu Yohana Mbatizaji akianza huduma yake alitamka maneno haya. Hebu soma 3:2.
Matendo
Mathayo 3 mstari wa 2.
Mathayo 3 mstari wa 2. Tasoma kwa jina la Yesu. Amen. Biblia inasema 3 mstari wa 2. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio ujumbe namba moja ambayo Yohana Mbatizaji alianza kuambia watu kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio ujumbe namba moja. Hakuinuka na ujumbe njoni mpate mafanikio, njoni mpate mapesa, njoni mpate uponyaji, njoni mpate hiki na kile. Anawaambia lazima watubu, na maana ya kutubu ni kugeuka. Maana ya kutubu ni kuvua mavazi ya usiku. Maana ya kutubu ni kuacha mambo ya dunia. Mambo ya kutubu ni kubadilika. Mambo ya kutubu ni kugeuka. Huo ndio ujumbe wa kwanza Yohana baada ya kuingia jangwani anapoita watu tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Na nakwambia sasa hivi umekaribia zaidi kuliko wakati wa Yohana Mbatizaji.
Amen. Amina.
Haleluya. Ufalme wa Mungu umekaribia mno. Ufalme wa Mungu unakuja. Kila mmoja anatakiwa kugeuka. Unajua unaweza kuwa kanisani ukawa kwenye kanisa uliookoka, lakini haujatubu bado, haujabadilika bado. Maisha yako ni yale yale, hasira ni zile zile, mambo yako ni yale yale, maisha yako ni yale yale, kwenye giza uko vile vile, kwenye matendo ya dunia uko hivyo hivyo. Ukienda nyumbani kwenu ni kuabudu miungu, ukienda nyumbani kwenu kwenda kusalia kwenye makaburi, ukienda huko na kwenda tambikia. Mpaka leo kuna watu ambao nao wanaadhimisha siku 40, wanaita 40. Mtu amekufa siku 40, waende kaburini kuabudu tena. Waambie tunaombea baba yetu, tunamwombea baba yetu, amemaliza siku 40. Haya ni matendo ya giza, lazima tuyavue kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima tuyavue kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi siamini juu ya 40 kamwe. Mimi naamini kwamba amekufa amelala, kama amekuwa na mbele ya Yesu atafufuka siku ya mwisho. Sio tena kumwombea kila wiki, kila mwezi umeisha siku 40. Naomba Mungu mweke mahali pema peponi. Sina kazi hiyo wala biashara hiyo sina. Haleluya.
Amen.
Watu wanafuatana maroho ya shetani, watu wanafuatana maroho ya wazazi, watu wanafuatana maroho ya mababu, kwa sababu bado naabudu kwenye makaburi yao, bado naabudu yale ambayo wanafuatilia. Ndio maana nawatesa, ndio maana nawaumiza, kwa sababu mtu akishakufa amekuwa udongo. Sasa haijalishi uko wapi, Mungu anajua. Lakini leo bado mwezi, baba yangu alikufa, baba yangu, hakuna kitu kama hicho tena. Bwana asifiwe. Ufunguo, hebu tuangalie pia walianza walianzaje. Lazima tujue msingi. Msingi wa Injili unaweza kuita hivyo. Ni kutubu na kuamini Ni kutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Msingi wa Injili sio kuombea watu tu wapokee uponyaji. Hiyo ni ishara kwamba Yesu wetu anafanya kazi. Hiyo ni ishara kwamba Yesu wetu yupo. Kwa watu wasiokoka, unajua miujiza ni kwa watu ambao hawajaokoka, ili waone kwamba kuna Mungu aliye hai, ili waone kwamba Mungu wetu anatenda.
Ndio. Amina.
Haleluya! Na hiyo miujiza basi vizuri, sio miujiza ya kuigiza hii ya pepo chafu hapa. Hebu tuangalie msingi mwingine hapa ambao alisema. Je, Yesu yeye alianzaje injili yake? Angalia Mathayo 4 mstari wa 17. Yeye alianzaje? Huyu mwanzilishi wetu Yesu Kristo yeye alianzaje injili yake? Alipomaliza kubatizwa alianzaje? Alipomaliza kutoka kwenye majaribu, sura ya 4 unajua ni wakati wa majaribu. Alipotoka mahali pale anaingia kuhubiri injili, akasemaje?
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu akaanza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Haleluya. Usiniulize mbona haukufika. Usiniulize umekaribia, anasema. Na kweli ufalme wa Mungu upo mpaka leo. Upo ambao tunampokea Yesu na upo utakaokuja wakati Yesu anakuja mara ya pili. Na anakuambia Yesu amekaribia sana kuja. Huo ndio kwa msingi. Lakini sasa je, msingi wa watu hawa watenda miujiza na maajabu mengi ni upi? Wanawaambia watu kugeuka kwa dhambi? No. Msingi alianza na Yesu. Tangu wakati huo Yesu alipoanza kuhubiri akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na mimi naweza kuagiza tubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nakwambia acha dhambi kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Nakwambia acha uovu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Oh, haleluya.
Ndio.
Napenda kuonyesha misingi hiyo injili ilivyokuwa. Tena kwa mengine tena katika Marko anasemaje? Huyu huyu Yesu katika Marko 1 mstari wa 14 hadi 15. 14 15 anasemaje hapo?
14 hadi 15, Marko sura ya kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Sema hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Amen. Aha.
Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Umenisomea maandiko ambayo sio ni Marko 1 mstari wa 14 na 15 inasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Haleluya. Wewe msomaji wangu vipi? Wewe makini. Haleluya. Narudia tena mstari hii. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Mstari wa 15 akisema, wakati umetimia. Haleluya. Napenda kwambia leo wakati umetimia. Haleluya. Wakati umetimia. Wakati umetimia. Nasema tena, wakati umetimia. Na akasema haleluya. Tubuni na kuiamini Injili. Na kwa kuwa wakati umefika, lazima tutubu na kuiamini Injili. Lazima watu wageuke. Hiyo ndio Injili, msingi wa Injili uko pale. Hakuanza njooni mpokee miujiza. Yesu hakuanza njooni mpokee mafuta. Yesu hakusema njooni mpokee upako. Yesu hakusema njooni tuwauzie maji, njooni mpate keki za upako. Hakuna kitu kama hicho. Watu wameacha msingi, na Biblia inasema msingi ukiharibika, mwenye haki atakuwa wapi? Msingi umeharibika, msingi umeyumba, jengo na jengo juu ya mchanga, si juu ya Yesu. Haleluya! Lazima tuagize watu wote wajue ufalme wa Mungu umekaribia. Nini wafanye? Wageuke, wamgeukie Mungu na watubu dhambi zao. Haleluya!
Tunaona watu wawili hao. Mitume ndio ilifanyaje? Msomaji wangu jiandae usomee Matendo 3 mstari wa 19.
3:19. 19 inasema 3 inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Asante sana. Huyo ni Petro. Huyo ni Petro. Anaweka msingi. Hapo ni Petro alikuwa anahubiri. Anawaambia tubuni basi mrejee. Geukeni mrejee. Hakwenda kuwatangaza miujiza. Hakwenda, hayo ni ya kawaida sana. Maana miujiza hata waganga wa kienyeji wanafanya. Hata wakati wa Musa, Musa alipopewa fimbo ya miujiza, akaona imepewa kitu cha thamani, akaenda kuwaingishia wale wachawi wa Misri. Akasema sasa ninaye Mungu na sasa na Mungu wa Israeli, ninayo fimbo hii mnaiona. Kwa fimbo hii naweza kuwafanyia muujiza mahali hapa mkashangaa. Nitaiweka hapa mkashangaa. Akaitupa fimbo chini, ikawa nyoka ikaanza, watu wakakimbia. Walipopeleka taarifa akasema Musa na fimbo, akasema hiyo miujiza ya kitoto, hata sisi tunaweza kuifanya. Wachawi wa Misri na wenyewe wakafanya miujiza yao, wakaja na fimbo zao, wakaambia sasa weka fimbo yako chini tuone kama inakuwa nyoka, tuone kama tunashinda. Alipotupa simu muujiza ule chini, ile fimbo ikawa nyoka, na wenyewe wakasema cha utoto hicho, na wenyewe wakatupa fimbo zao, na zenyewe zikawa nyoka. Cha ajabu unajua ni nini? Fimbo zao zikamezwa moja hadi nyingine, nyoka zao zikamezwa moja hadi nyingine.
Nina
Tunayo mamlaka ya kuwashinda wachawi, tuna mamlaka ya kuwashinda warozi, tuna mamlaka kushinda nguvu za kuzimu, tuna mamlaka kukanyaga nyoka na nge, wala situdhuru kwa jina la Yesu.
ndio.
Hata wangefanya maajabu yao, hata wangefanya miujiza yao, lakini Yesu ni mtenda miujiza mkuu. Yesu ni Bwana mwenye Bwana wa mabwana. Haleluya! Ukimpokea Yesu, ukigeuka, ukimpokea Yesu, umepokea fimbo iliyojaa miujiza, umepokea nguvu iliyojaa miujiza. Hata wewe unaweza kufanya miujiza, sio mitume na manabii peke yao. Haleluya!
Amen.
Ndivyo alivyoanza hata mitume. Geukeni basi, tubuni basi, mkaiamini Injili. Haleluya! Asema haleluya kanisa. Haleluya! Wakati umeendelea sana, usiku umekaribia kuisha, Yesu amekaribia kurudi, lazima tugeuke tumwelekee Bwana. Haleluya! Katika sehemu ya pili ujumbe wangu, unabii wa Danieli kuhusu siku za mwisho. Unabii wa Danieli kuhusu siku za mwisho. Nataka tuangalie huo ndio kwa kifupi. Wakati wa Nuhu, Mungu alipiga dunia kwa gharika la maji, wakaokoka watu wanane tu. Wakati wa Sodoma, watu walipoingia, moto ulilamba Sodoma na Gomora, akaokoka Lutu na binti zake wawili. Hata mke wake alipojaribu kuwafuata, bado moyo wake ulikuwa katika upande wa Sodoma na Gomora. Moto ulipoanguka chini, huyu mama mwanamke huyu akageuka nyuma. Wakati aliona kwamba atakayegeuka nyuma atakuwa nguzo ya chumvi. Alipogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Wataalamu wanasema hiyo nguzo ya chumvi ipo mpaka leo. Haleluya! Unaweza kuona hali hiyo, na nataka nikwambie leo hii Usodoma umerudi. Sodoma dhambi yao kubwa ilikuwa ni mwanamume kuoa mwanamume mwenzake. Ndio kwa sababu kubwa hiyo. Ushoga ulishamiri. Mungu akasema sitaweza kutolerate, siwezi kuvumilia na watu hawa. Watu malaika wa Bwana ameenda kumkomboa Lutu. Ameenda pale kwa ajili ya kuangamiza Sodoma na Gomora. Lutu akapata neema, akawakaribisha nyumbani kwake. Alipowakaribisha wakaingia, ni malaika wanapendeza. Na malaika siku zote wanaonekana wa kiume, si wa kike. Malaika siku zote walikuwa wanaonekana kiume. Sasa usiniambie kwa nini sisi wanawake malaika atokee kutoka kama mwanamke, hiyo ndio usiniulize. Lakini walionekana sasa wale watu wa Sodoma wakasema wameingia wanaume warembo sana hapa. Lazima tuwafuate. Lazima tuwachukue. Yaani wao tamaa zao zilikuwa kwa wanaume zao, si kwa wanawake. Lutu alikuwa mabinti, alikuwa anawafuata. Alikuwa na mabinti wazuri, mabinti wawili. Lakini hakuna hata siku moja wale watu wamegonga mlango, Lutu tupatie mabinti zako. Tamaa yao yote mwanaume kwa mwanaume. Hey, natisha. Na alipokwenda wakaja, kuna wageni wameingia hapa ndani. Tunaomba watoe tuwajue. Unajua lugha ya kujua Lugha ya Kibiblia ni kwamba wao nayo kimataifa. Alipokuwa anazidi kuomba sasa sababu mlango, malaika akaenda akafunga ule mlango mwenyewe. Alafu akawapiga moto, hawakuona mpaka asubuhi, wakaondoka kaenda zao. Wakasema jipange kuondoka, tuondoke turudi. Ndio akaondoka na ule mji ukadidimia wote kwa moto, ukadidimia wote. Hiyo dhambi inaendelea leo, hiyo dhambi ipo, na unajua kwamba wakati umekaribia sasa, Yesu anaweza kuja, na sio muda mrefu Yesu atakuja. Gharika la moto sio muda mrefu itailamba dunia hii. Katika kitabu cha Danieli tunajifunza jinsi Mungu alivyotawala, jinsi dola zilivyoinuka na kuanguka, hatimaye kuja kusimama ufalme imara usio na mwisho. Tutajifunza siri ya majuma 70. Hiyo yote iko kwenye mtiririko wangu ambao tutaendelea kujifunza habari zake. Tuko kwenye kipindi ambacho kigumu sana. Tuko kwenye kipindi ambacho kanisa litanyakuliwa wakati wowote. Tuko kwenye kipindi tujenge nyumba zetu, lakini tujenge tukijua Yesu amekaribia kuja. Tuone na kuolewa, lakini tujue Yesu amekaribia kuja. Tufanye tunafanya, lazima tubarikiwe, lazima tutajenga majumba, lazima tujenge. Maana Yesu alisema atakapokuwa anakuja, kuna watu ambao watakuwa wanaoa na kuolewa, na kuna watu watakuwa wanajenga majumba. Hayo yote hapo, na aliyasema sana Yesu Kristo kwamba yapo yataendelea, na tutafanya hivyo. Tutaendelea kujenga, tutaendelea kuoa na kuozesha watoto wetu, lakini tukumbuke na moja, Yesu anakuja upesi. He is coming soon. Hallelujah. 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 Hallelujah kanisa. Yesu anakuja. Napenda nikwambie Yesu anakuja, ni ujumbe ambao hubiriwi siku hizi. Lakini napenda nikwambie Yesu anakuja. Hallelujah. Yesu anakuja. Pale ambapo tunakwenda kuonyesha kazi zetu tulizozifanya. Tumefanya kazi gani katika ufalme wa Mungu aliyotupatia? Yesu anakuja. Dalili zote zimetimia. Yesu yuko mlangoni. Injili sasa ni kama ile ya kwanza, lakini hii tunaona Yesu anakuja. Anatuambia tubuni, geukeni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia sana. Injili ambayo msingi wake ni kuhubiri Injili itakayoelezwa hiyo, kwamba watu watubu, watu wageuke, waache dhambi, waje kwa Yesu wakombolewe. Mpinga Kristo yuko kazini. Ukiangalia utajua kwamba mpinga Kristo yuko kazini. Mtikisiko wa alama namba 66 kutumika badala ya msarafu tayari inaanza kufanya kazi, ukubali usikubali. Korona imekuwa kisingizio cha watu kuchanjwa. Na alama hiyo watu wanaipokea huku wakichekelea. Yaani watu wanasema tukachanjwe, na wengine wanatoka Tanzania wanakwenda wakachanjwe huko. Na utafikia wakati ambao nakwambia kwamba bila kuchanjwa COVID-19 hauwezi ukauza wala kununua, wala mtu hautaingia kwenye duka la mtu maana huna alama hiyo. Ni alama mpinga Kristo aliingia pole pole. Namshukuru Mungu, rais wetu amekuwa na akili kubwa sana. Anasema sisi tunamwangalia Mungu wetu aliye juu. Yaani unajua rais kama huyo ni wa kuheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wa kuheshimiwa sana. Anayemjua Mungu ndiye anaweza. Anajua Mungu ndiye anatenda. Anajua Mungu ndiye anafanya mambo mengi. Hebu angalia nchi za nje sasa. Wanachanjwa eti wanachanjwa. Lakini hiyo ni alama ya 666 inapandwa kwenye miili yao. Hawana habari. Ni alama mpinga Kristo inapandwa ndani yao. Nafikia mahali kama huna chanjo huwezi kusafiri. Tayari kuna nchi fulani imetangaza kwamba Watanzania sisi tunaomba na watu wasiende katika nchi yao. Wanataka mpaka kuchanjwa, wakae na nchi zao, sisi tutabaki na Mungu wetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Na kwa taarifa ni kwamba corona Tanzania haitaiweza, maana tuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu anayetenda, haleluya. Kuna Mungu anayefanya, tuna hofu, maana Mungu wetu yu hai. Hizo alama zao wekane wenyewe huko, wenyewe huko, wasituletee Afrika, hasa Tanzania tuzitaki. Kwa jina la hiyo mpango upo wa dunia umeanza. Nataka nikwambie kwa kifupi tuelewe kwamba ni siku za mwisho za pendwa. Kristo pia Kristo umefika. Umekuwepo watu kuwekea chip mkononi au usoni. Sio siri tena. Mataifa makubwa yamechapisha alama hiyo itakayotumika kununua na kutibiwa. Bila alama hiyo huwezi kununua wala kuuza wala kutibiwa. Ipo, imeandaliwa. Kwa hiyo ujue kwamba ni siku za hatari tulizonazo hizi. Na ni alama ambayo anaweka ukiwa nayo hiyo, kuna chip inaandaliwa, unawekewa kwenye mkono au kwenye uso, ili kwamba ukiingia mahali particular zako zote, yani mambo yako yote yanaonekana. Unaishi wapi, unakaa wapi, unafanya kazi gani, nini unachokitenda. Kwa hiyo ukiingia pale mtandao wote unanasa mambo yako yote.
Kwa hiyo bila kuwa na hicho hauwezi kununua, huwezi kuingia dukani. Hicho kitu kipo na kinaanza kufanya kazi. Angalia saa, lazima tuombe Bwana narudi haraka. Haleluya. Lazima tuseme Maranatha. Lazima tuambie Mungu ya Maranatha, maana Bwana njoo haraka. Haleluya. Hiyo kitu ipo. Ipo. Kwa kuonyesha jinsi ambavyo kuna hatari mbele yetu na huku tunajilimbikia tunakaa tu hivi hivi bila kuelewa. Lazima ujue alama ya nyakati, lazima uzijue. Lazima tuwe kama wana wa Isakari ambao walijua wakati, walijua nyakati zao, walijua ni nini kinachopaswa kufanya. Kijana wangu, tafutia Isakari hapo iko wapi msomee, maana kama wewe unaweza kuipata. Haleluya! Ni nyakati za hatari kanisa, ni nyakati za hatari, kila mmoja atambue hivyo. Nyakati ambazo tunazo si za kawaida. Hii ni jambo lisiloepukika, lipo, haliepukiki, hiyo chipu ipo, lakini ninavyosema mimi ni kwamba inaanza kufanya kazi kanisa ikishachukuliwa. Haleluya! Ile ambayo ilijitayarisha kumpokea Yesu, tutakapochukuliwa kwenda juu, ndipo itaanza kufanya kazi kwa ole wako kibaki. Hey, ole wako kibaki. Cheza na wokovu leo, ole wako kibaki. Umeipata? Wana wa Isakari walikuwa na maarifa mengi sana, ni mambo ya nyakati.
Mambo ya Nyakati ndiyo, ngoja niangalie.
Amen. Tunaendelea kutuambia ni wapi tunasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo yote yanatambulisha kuwa lile juma la mpinga Kristo limekaribia. Lile juma la mpinga Kristo limekaribia. Maana Yesu alipokufa msalabani, yale majuma 70 yalikuwa yamefika majuma 69, la mwisho lilisimamishwa na sasa limekaribia. Tusomee.
Nimepata Nyakati wa Kwanza sura ya 12:32. Nasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Basi kama hapa wana wa Isakari walikuwa na akili ya kutambua ni mambo gani watu wanapaswa kuyajua, na mimi nakwambia ni akili ya kutambua ili kuone ni mambo gani yanaenda kupata ulimwengu, ni mambo gani yanaenda kuwapata watu, ni mambo gani yanaenda kuiweka hatarini kanisa, ni mambo gani ambayo kuipata ulimwengu. Lazima tuwe na akili ya kutambua nyakati na majira. Lazima tuwe na wakati wa kutambua tunapoona haya, tunapoona machukizo haya, tunapoona haya maroho ya watu sasa hivi kuoana mke na mume, mume na mke, mume na mume si kitu cha niliona kuna wengine wanacheza jana clip moja. Huyo jamaa mmoja ameweka na tai yake kabisa, ni mwanaume kabisa. Alafu nijitambulisha kwamba Mr. President, napenda nitambulishe mume wangu. Na ndio nimekaa pale barabara nafanya hivi. Yaani kabla hajaondoka akasema mtambulishe mume wako. Ni jamaa amevaa tai. Alafu mtambulishe. Si afadhali ningevaa gauni. Ningevaa gauni hata msingenielewa. Sasa jamaa amevaa tai kama ya kwangu. Alafu mume wake amekaa nyuma yake. Alafu hiyo sijui rais wa wapi yule naye alikuwa anatambulisha. Angalia tumefikia wapi sasa? Nakwambia dunia ya Kikristo atamkumbuka tu rais mmoja aliyetoka. Rais mmoja aliyetoka, sasa kumsema ni wapi, mnamjua wenyewe. Aliyetoka bila kumaliza wakati wake. Lakini alilinda mambo ya kimungu sana. Alilinda mambo ya kimungu sana. Sasa amekuja yule ambaye mambo ya shoga sawa, kutoa mimba sawa. Amekuja tu. Sijui nani kwa anatambulishwa anakuja kwa wale, hatuelewi. Lakini unajua sasa ni wakati gani tulionao? Ni wakati wa hatari sana. Ni wakati wa hatari sana. Kama ulivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walionywa juu ya gharika, lakini wakaendelea kujenga, kuoa na kuolewa, kula na kunywa, kulewa na kufanya uzinzi. Lakini ghafla gharika ikaipiga dunia na kuiangamiza, pamoja na waliomo wakabakia wanane tu. Ishara zote katika kizazi hiki zimetimia, lakini badala ya watu kushtuka na kujiweka tayari, wanasherehekea na kufikiri haya ni maendeleo. Na nadhani kwamba haya ni maendeleo wanayoona. Mpendwa wangu, inua macho yako, inua moyo wako na kuweka mkono mwa Bwana. Yesu Kristo anakuja.
Bali ukisoma Petro wa kwanza mstari wa 4 mstari wa 7 inasema, bali mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nahitimisha kwa kuuliza swali hili. Je, unaamini ninayokuambia? Ninayokuambia unaamini? Inua macho yako uangalie dunia inakoelekea. Maana mambo yako wazi kabisa, sio ficho kabisa, wala sio ficho tena. Yako wazi. Ukisikiliza vyombo vya habari, ukisikiliza magazeti, mambo yako wazi kabisa. Kwanza, Papa tunaweza mtangaza, maana alijitangaza mwenyewe. Ametangaza kuifuta Biblia hii, akisema imepitwa na wakati. Anataka alete Biblia yake aliyoiandaa itakayoendana na wakati kuna wakati unapoangalia hapo. Kama mtu hii Biblia hii anasema ni ya kishamba, anaifuta na imeandaliwa. Wao mnatumia simu za kwenye simu, simu za kwenye Biblia za kwenye simu. Jiandaeni. Unakuja kufungua mtandao ni Biblia hapa. Kuna watu hawataki kununua Biblia hii kama hii. Hapana, no, nikinunua Biblia ya smartphone, Biblia simu ya smartphone, Biblia iko modern. Natembea nayo kama hivi, sauti yako. Hizi Biblia zitakuja kuadhimu hizi. Nunua hata tano weka ndani hizi. Hayo mambo yanakuja. Yes. Niambie kwaje sasa? Kama utatangaza hadharani hii Biblia ni shamba, imepitwa na wakati, atakaleta Biblia nyingine hapana. Niambie, hivi huyu anataka uzima, anataka kufa? Na nakwambia Mungu alikuwa anatoka mpinga Kristo. Nikupe siri hiyo sasa. Tutafungana mengi tu tutakapoanza na somo hili. Lakini nakuonyesha kile Kristo anatoka wapi? Anatoka Rumi. Nikwambie siri, anatoka Rumi. Na wazamani walivaa makofia yalikuwa yameandikwa alama za Rumi. Ukitaka Google uone kwamba wale wa zamani walikuwa wanavaa makofia yameandikwa. Utaenda Google kwenye Google kila kitu. Utaona alama 6 6 6 6 iko utakuwa na mstari wake. Nitafika huko. Lakini hebu angalia haya yote yapo, nasema kwa ujasiri kwamba lazima kanisa liamke. Lazima tusimame, lazima tumtafute Mungu. Na kama neno la Mungu linataka kuchezewa namna hiyo, unategemea nini? Mungu ataendelea kustarehe na kuangalia uovu huu ukiendelea? Thubutu. Yesu amekaribia kurudi mpendwa. Lazima tugeuke. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la pili, hebu tazama mwanaume na mwanaume kuoana na kufunga ndoa sio uficho tena. Yaani brother, sijui mwanaume amevaa sijui nani, mfano yeye naye amevaa tai, sijui atakuwa amevaa shati, hata sielewi. Na mambo ya kutisha sana. Na ndio maana mimi tangu niokoka nilikataa mambo ya kuwasiliana mambo ya nje huko, natafuta misaada, nilisema no. Kwa sababu naweza kupata misaada na wanaoana waume kwa waume wana hela kama nini, kama njugu. Sasa nakupatia unajenga jengo kubwa na kanisa kubwa, unataka want to come to visit you. Alafu akuja wanaume wawili. Yanafika na unapangia kumbe tunaenda kula no. Basi tumewahi huko. This is my wife. Utafanyaje sasa? Unamsimamisha madhabahuni. I want to introduce my wife before you. My wife come. This is my loved wife. Halafu niangalia natambulisha ni ndugu na mwanaume. Na ndio marafiki zako sasa sijui utasema no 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 no. Sijui utasemaje? Ndio umepatikana hivyo. Hayo ndio yanaendelea katika ulimwengu wa leo. Na hao watu wanadai haki zao. Wanasema ni haki zetu tutangaze kwamba mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzake. Ni haki yao. Na wanasema ukianza kushambulia unavunja haki za binadamu. Pote hapa zungumzike. Lakini Yesu wetu lazima atangaze kwamba yu hai. Lazima matendo ya Gomora, Sodoma na Gomora yafe katika jina la Yesu aliye hai. Lazima watu wageuke Mungu wetu aliye hai. Lazima watu warudi katika Msingi wa Kristo na ndoa sio wavivu kamwe. Tunahitaji kuchangamka na kuinua macho yetu juu kwa Bwana. Haleluya! Yesu amekaribia. Usiku umeendelea sana, na tuyavue mavazi ya giza na kuvaa mavazi ya nuru. Hivi unaonaje kama ukiwa umevaa mavazi ya usiku, night dress, kisha umekucha asubuhi, lakini hujayavua, unatembea nayo kama yalivyo, wengine huvaa mavazi yale, mwili wote unaonekana, alafu wewe mwanamke mzima unatembea barabarani, kila kitu kinaonekana vipi? Ah, hamna shida, hamna taabu. Lakini hii ni night dress, wewe utajali mwenyewe. Inakuwa watu wote wanakushangaa. Na kwa Dar es Salaam ukiingia Kariakoo wanakudunda. Sio wakati wa kuvaa night dress. Ni wakati wa kuvaa, kuzivua na kuvaa matendo ya nuru na kutubu dhambi zetu na kumwona Bwana aliye hai. Sio wakati tu wa kukimbilia miujiza, ni wakati wa kuhakikisha tunaye Yesu aliye hai. Pote na mbali wepo miujiza isiwepo, lakini niko na Yesu wangu anatosha. Haleluya! Niko na Yesu wangu anatosha. Haleluya! Nikitembea na Yesu anatosha. Haleluya! Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kumwangalia Bwana, ni wakati wa kutafuta Mungu, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Yesu amekaribia kurudi. Simama. Anakuja Yesu. Anakuja Bwana wangu. Anakuja Bwana. Anakuja mawinguni. Anakuja Bwana. Bwana anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Kuja Yesu. Kuja Yesu.
Kwenye ukirudi leo hautaweza kunyakuliwa kamwe. Pita mbele tuweze kuomba pamoja na wewe. Anakuja